Wewe ni jeshi. Takuwa mwaminifu, tasimama na wananchi, hata wanifukuze kazi, hata waturoge, tutasoma na ria ya baba. Ee Mungu nisaidie. Mombasa ria. Mombasa ria. Haya. Kama uko ile side nyingine, njoo katikati, njoo katikati, tuanze mkutano. Kama uko ile side nyingine, njoo katikati, tuanze mkutano. Nyuma watakuwa na Sifuna. Hapo kuna Babu. Hapa mtakuwa na Orengo. Hapa mtakuwa na Osotsi. Hapa mtakuwa na Kibagendi. Hapa mtakuwa na
Njooni katikati, njooni katikati, njooni katikati, njooni katikati. Haya, njooni katikati, njooni katikati.
Naomba DJ utupe national anthem, alafu wale wa kutuombea wakuwe karibu. Naomba DJ utupe national anthem, tuanze mkutano. Naomba tusimame kwa national anthem tafadhali. Viongozi tusimame kwa national anthem. Viongozi tusimame kwa national anthem.
Haya, haya. DJ Spider, national anthem. DJ Spider, national anthem. East Africa.
Asanteni sana. Viongozi mnaweza kaa. Kidogo vijana, kidogo kwa maombi.
Hai, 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 hai. Hai ni. Amitismilani. Amitismilani. Ukismila unaenda unazo. Sikero ikadra ya Mungu. Hananzimo yodalairira Mulungu na kwamba ana jaemilo wambere anahenza arinde mwananchi kwamba mioyo yao anaika mbele ya Mulungu kurinda Adamu. Amba similani. Hai hai Mulungu hai. Hai hai Mulungu hai. Hai hai Mulungu hai. Asanteni. Mawazo yao chini gakale chini ya Mulungu mwenye na uwezo wao ukale chini ya Mulungu. Iye sefuna anaanzie unabariki akaleni achwa kurinda Adamu jeri. Hai hai Mulungu hai. Hai hai Mulungu hai. Asanteni.
Shukrani. Sifuna oye! Sifuna oye! We are going to pray to dedicate our leaders before the Lord. I want us to pray. Let us believe and pray. Father, in the mighty and most holy name of our Lord Jesus Christ, Jehovah, we have come before you this afternoon, Lord. We have seen in your hands, in our leaders, my Lord, Sifuna. We have seen how you have protected team who are here. Father, we pray for your protection. We pray for your cover. We bring Ruto to you. We are bringing Ruto to you, Lord. We are asking you, may you stop the thief. May you stop the murderer. May you stop this person. That Kenya may see change. We give you glory. We honor you. We thank you, my Father. Even as they go home to their places, Father, they go with them and speak word of hope to them. We give you glory. Lord Jesus Christ, we pray and give thanks.
Mola, ubariki mkutano wetu huu. Ewe Mola, Bwana Mola, mbariki kiongozi wetu Orengo huyu. Ewe Bwana Mola, mbariki mkutano wa amani na baraka. Mkutano wetu huu uwe ni mkutano wa nguvu inshallah taala. Yende salama ya kusonga kwenda nyumbani inshallah taala.
Haya, asanteni. Mnaweza kaa viongozi.
Hao viongozi wako kwa
Lazima hata kama dakika moja mwasikie. Mimi naomba kwa heshima, Mheshimiwa SG, Your Excellency Governor Babu Owino, wacha tuanze na wale maaspirants wetu wa Mombasa. Dakika moja tu, mimi na control mic.
Unakaa dakika 2 tu.
Hawa waheshimiwa kwa ajili yenu na kujua kwa maneno, dakika moja. Na mimi sikupokonyi jeshi, namaliza na wewe. Haya, jina na.
Pale unatoka.
Mimi kwa majina naitwa Musili Kaslim Musyoka.
Mombasa oye! Mimi kwa majina naitwa Albert Ofisi, Mheshimiwa Albert Ofisi, MCA Kongowea Ward, na tuna license, abiria tumechoka. Asante sana.
Haya, haya.
Harambee, mnasema sisi ndio Sifuna. Harambee! Harambee! Yohana Mbatizaji. Leo nasimama Kadzandani Ward, ndugu yetu Bwana Sifuna na timu yake ya kutoka Nairobi. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, kwa heshima na viongozi, then aspirants mta
Walinda wananchi. Tulieni, mtaongea tafadhali. Rudini mkae chini. Tulieni, mtaongea. Mtakuja baadaye. Mtakuja baadaye. Kwa hivyo Mombasa hoye. Mombasa
kumsikiza Mheshimiwa James Orengo, Edwin Sifuna.
Wangapi wako tayari kumsikia kijana wetu wa Pwani Mwashako? Wangapi wako tayari kumsikia Babu kwa sababu
Mombasa hoye! Pwani hoye! Leo ni leo, asemaye kesho. Sasa mambo ni mawili. Yule ambaye haoni dalili ya Kenya mpya, basi yeye hana macho ya kuona. Kenya mpya iko hapa leo. Hebu nione wangapi wanasema sisi ndio Sifuna kwa mikono. Hebu unasema kama kiongozi wa Kenya, wale ambao tutakutana, mimi naitwa Danson Mwashako, mbunge wa Wundanyi kule Taveta. Mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa mwisho wa mkoa, mwenyekiti wa wabunge maseneta wote wa Pwani toka last month, wakati niliwarudishia kiti hicho kwa sababu ilisemekana siwezi kuwa mwenyekiti na eti.
Sifuna, wewe ni mjukuu wa Masinde Muliro. Hiyo sauti yako unazungumza mbele grandfather. We are together with you. Na tutasimama na nyinyi. Na sisi ndio wenye Mombasa. Hatutishwi na mtu yoyote. Yeye yule mshiriki atubabaishe sisi atakwenda. Abdulswamad will go. Abdulswamad aende. Abdulswamad aende. Na mimi nasema, maana legacy yake ukisema atakuitia waume waje wakufire. Adooni muje munifire. Lakini Abdulswamad will go.
Mimi naitwa Teddy Mwambire na mimi pia ni Sifuna. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ujumbe unaenda kwa wale viongozi kutoka Pwani. Viongozi wa Pwani mmekusanywa, mmewekwa mahali, mkidanganywa, mkiambiwa kwamba maslahi yetu yatashughulikiwa kule, na kule kule ndo sisi tunanyanyaswa, ama sivyo? Kwa hivyo nataka niwaambie wale viongozi, na sisi pia tujipange ili kuhakikisha kwamba tunakomboa pwani yetu. Tukiangalia matumizi ya madini hapa pwani, utaona bado tunateseka. Ukiangalia mambo ya uchumi samawati, utapata wapwani bado wanateseka. Hata ingawaje ndugu yetu yuko kule, lakini mfumo haujakuwa wazi ambao unaweza kutusaidia. Nataka niwaambie hivi, nyinyi vijana wa pwani, juzi tuliangalia kwa rekodi tukaona kwamba tuko wachache ambao tumejisajili kwa wingi kama wapiga kura ili mwaka ujao tujikomboe. Pwani wapi? Tunasema sisi nani? Asante.
Asante sana. Vijana eh? Vijana wa. Kwanza nataka kusema Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Waislamu, asalamu alaikum. Nataka kumwambia ndugu yangu Sifuna, yeye ni jembe na sisi vijana tuko nyuma yake. Pale atakanyaga, tutakanyaga. Kama ni mashamba, tutakomboa. Kama ni kazi, vijana mtapata. Ajenda kwanza baba, pesa mfukoni. Vijana wanataka pesa, mtaki? Basi, kupata pesa ni Sifuna. Asanteni sana.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Kazi yako ufisadi, jeuri jembe na nogwa. Mpo! Nasema hivi, mimi naitwa Juliet Riziki, almaarufu Mama Linda Mwananchi. Yaani mimi hao viongozi wote mimi ndio mama yao. Mwaniona haki yenu huko? Mwaniona kwa mnioni? Mimi ndio nilitafutia kura rais pale Kilifi kama vile ndio ile kura zilipita. Mimi ndio nilikuwa candidate wa UDA pale Kilifi. Lakini sasa mimi nasema mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Wewe ni kiongozi wa taifa. Hatutaki Sifuna for president.
Wananchi wa Mombasa hoye! Mombasa mpo? Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na babu yuko babu? Na babu akiwa hayuko?
Pambana na wale mabepari kule. Sisi huku chini tumeamka sasa, tutakuwa na yeye, tutakuwa na jeshi la baba, na jeshi la baba ni
Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Osotsi na mheshimiwa wengi tu, na mimi pia ndio Sifuna. Na Kenya hii Mombasa, kwa sababu hii tutaikomboa. Kilifi tutaikomboa. Hakutakuwa tena na chama ambacho kinamuondoa Sifuna, kwa sababu Sifuna ndio Secretary General wetu. Wakimuondoa sisi tunaondoka, ama sivyo? Wakimuondoa sisi tutafanya nini? Wakimuondoa sisi tutafanya nini? Tunaondoka. Asanteni sana.
Haya, nataka mtayarishe atakayekuja next ni Babu. La kwanza, sisi we are in Linda Mwananchi by choice. Manake tunafahamu Kenya inapoenda haiendi sawasawa, na sisi kama viongozi ambao wamejiunga na Sifuna tunaamini kwamba ile spirit ya baba aliyetangulia mbele za haki, Baba Raila Amolo Odinga, hii spirit liveth in Sifuna. Ile spirit ya kutetea mpwani leo hii iko ndani ya watu walio hapa wakiongozwa na Orengo na Sifuna. Tuseme Hao sitaenda kujitetea kule, nimewachana na hiyo kitu. Natangaza kwamba mimi nitakuwa deputy party leader wa Linda Mwananchi. Sasa leo mimi ninasema kwamba wenzangu wameniambia kwamba wale wamenidhulumu ni wachane na hao na ni wapuzi yao. Mimi kwa leo mimi ni deputy party leader wa Haya, mimi nimekuja hapa, kazi yangu rasmi ya deputy party leader wa Linda Mwananchi ni kuleta viongozi wetu wakubwa, lakini kabla sijaleta hao, sisi tunajiita Linda Mwananchi. Tuko na viongozi ambao wanaumiza mwananchi, viongozi wa fisadi, viongozi ambao ni wa kiume wa dictators, viongozi ambao ni wanaiba mali ya umma. Sasa leo tuko na listi yao hao watu. Niwataje nisiwataje? Niwataje nisiwataje? Sasa nikitaja jina mnasema shame on you. Wacha nianze. William Ruto, William Ruto, William Ruto, Kindiki, Kindiki, Murkomen, Wandayi, Junet, Sasa nataka nani? Unataka nani? Unataka nani? No! No! Sasa kuna wale ambao wamesimama na wananchi. Nikitaja hao mnasema correct. Mnasema correct. Edwin Sifuna! Edwin Sifuna! James Orengo! Babu Owino! Babu Owino! Kibagendi! Kibagendi! Mwashako! Mwashako! Gisairo! Gisairo! Osotsi! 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 Onyonka! Onyonka! Barongo! Barongo! Kimilu! Oundo! Brian Gichena! Weke! David Mobile! Atu! Atu! Ruben Ndolo! Weke! Haya. Haya, simaliza. Simaliza. Asante sana. Sasa kabla sijaleta wenzangu, babu anakuja polepole. Babu ana jukumu leo kubwa. Kabla sijaleta wenzangu, wacha niseme hivi kwamba Mheshimiwa William Ruto, sisi tumekuonea kwa 18. Ile mambo unafanya ati sasa umechukua viongozi wote wale wako bunge, wale wako kwa serikali, ati unawapatia pesa, unawaweka kwa mfuko. Sisi tumesema utanunua wabunge, lakini hutanunua hawa. Hautanunua hawa. Hautanunua hawa.
Mheshimiwa kiongozi wetu Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Haya, Mombasa oye! Tononoka oye! Munaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono pande hii, pande hii unaniona vizuri? Kule kwa tent unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When the Sifuna speaks, he's speaking behalf of the party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika nini? Usituletee bwana baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga?
Mkono juu, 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 twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wamama mnataka nani?
Asante Spider. Mtu wa tear gas, nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia, hatuwezi kuingia Tononoka. Ni wapi? Nataka mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Moja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadway, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza. Wakina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ya nyinyi mko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Hapa pwani kura ya Kasongo, si ndio?
Irudishe hapa. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Mohamed. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi. Alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hivi ako jobless. Alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama injinia, alafu anakuambia tutarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya,
Lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo pale.
Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, wewe uko sawa. Mimi na madini ya Kenya inauzwa, mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea, madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya Osotsi kiti? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka niseme hapa leo kama siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nini? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei mbaya. Atafute anaitwa nini? Unajua tunaambiwa ati nyinyi mumelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer. Hapa ni nani umelipa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua mmeamua mabado. Tunataka huyu Civilizer ile kiti ataitisha, kwa sababu tayari wamemfuta kazi hadi kwa sababu ya kuandaa huu mkutano. Civilizer, wewe sasa ni mali ya Linda Mwananchi. Wewe ni mali ya Linda Mwananchi. Na tunaanza hapa Mombasa na kulinda Linda Civilizer. Kwa sababu safari ambayo tumeanza ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi, hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha, wachukue zote waende nazo, mtarudisha. Wacha wale watarudisha 2027. Asante.
Mombasa oye! Sijasikia Mombasa oye! Mpaka kule chini Mombasa oye! Hapa ni wapi? Ni wapi? Unajua kwa mkutano hii ya leo Raila Amolo Odinga yuko hapa. Na wangapi nataka nitambue timu hii yetu ambao kuna Edwin Sifuna. Wangapi wana support Edwin Sifuna? Wangapi wana support Osotsi? Wangapi wana sababu Babu Owino? Na kuna viongozi wengine watatambua hawa viongozi. I want to say something in the court. Nikohoe. Mujue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia, ameweka sahihi na Raila kwa 10 point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti.
Kuketi kuangazia mambo mengine ya Kenya, lazima vijana wapate kazi. Hiyo si mimi, Ruto aliweka sahihi ya kwamba vijana watapata kazi. Nyinyi mmepata kazi? Hebu nione wale ambao hawana kazi, nione. Ile kazi ambao Ruto amepatia vijana ni kwenda Urusi, hali ingine kwa Kenya. Itaenda chini, bei ya maisha itakuwa nafuu. Wangapi wameona kama Kenya bei ya maisha imekuwa nafuu? Nione. I am telling you an open secret. You are to the promised land.
Edwin Sifuna! Nelson Orengo! Babu Owino! Babu Owino! Kibagendi! Kibagendi! Mwashako! Mwashako! Gisairo! Gisairo! Osotsi! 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 Onyonka! Onyonka! Barongo! Barongo! Kimilu! Oundo! Brian Lishenga! Weke! Teddy Mwambire! Achu! Achu! Ruben Ndolo! Weke! Haya!
Tumkaribishe kijana mdogo sana, Mheshimiwa wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, karibu sana. DJ.
Si tunaweza? Asante sana. Sasa kabla sijaleta wenzangu, babu anakuja pole pole. Babu ana jukumu leo kubwa. Kabla sijaleta wenzangu, wacha niseme hivi kwamba Mheshimiwa William Ruto, sisi tumekuonea kwa 18. Ile mambo unafanya ati sasa umechukua viongozi wote wale wako bunge, wale wako kwa serikali, ati unawapatia pesa, unawaweka kwa mfuko. Sisi tumesema utanunua wabunge, lakini hutanunua hawa. Hautanunua hawa. Hautanunua hawa.
Haya, Mombasa oye! Tononoka oye! Munaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono pande hii. Pande hii mnaniona vizuri? Kule kwa tent mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When the Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika nini? Usituletee bwana baba hakulea waoga.
Tukirudi hapa, waheshimiwa wenye wako hapa wote, na usikose kuchora Kasongo pia, sawa sawa.
Wangapi hapa?
Haya, sasa mavijana yetu, vijana ria, vijana ra, wazee tili, polisi tialala, warembo ha, wamama mwe. Sasa kwa muda mrefu sana Wakenya wamevumilia, tumevumilia ahadi zisizotekelezwa, tumevumilia ufisadi iliyonyonya damu na jasho la mnyonge. Tumevumilia sana vijana wetu wakikosa ajira, na ndiyo maana siku ya leo ninasema, tunasema tumechoka. Tumechoka kuona mama ambaye anaamka asubuhi, mama mboga anaenda marikiti, mama mboga anaenda pale kwa soko, anaenda kuuza bidhaa, lakini anarudi jioni. Mama mboga anaenda Kongowea, lakini anarudi jioni bila chakula. Tumechoka kuona vijana wetu wakituangalia wakiamka asubuhi mapema bila kazi. Tumechoka kuona wazee wetu wakiamka asubuhi wakiuza madafu lakini hakuna pesa. Tumechoka kuona wamama wetu kama hawawezi lipa school fee. Tumechoka kuona wanafunzi wa vyuo vikuu kila siku wakingoja HELB na HELB haitoki. Tumechoka kuona wanafunzi wetu kwa banding system lakini Vijana kwenye mvua, kwenye jua, baba kwa jua kali kwenda kutafuta chakula cha leo, kwenda kutafuta kodi ya leo na ya kesho. Tumechoka na huyo mzazi kurudi nyumbani bila chochote. Wanaangaliana, baba anaangalia mama, wanaulizana maswali lakini hakuna jibu, na mtoto ako hapo katikati yao. Vijana ria, vijana ra, tumechoka kuona hapa port yetu hapa Mombasa. Hii port inaweza kuajiri wana Mombasa wote. Hii port inaweza kuajiri wanapwani wote. Mko na kazi huko? Wangapi wameajiriwa kwenye port hapa? Wangapi wameajiriwa nione? Wangapi hawajaajiriwa kwenye port? Kisha tuliambiwa ahadi ya tutapewa ajira, tutapewa kazi. Lakini ukiangalia hawa vijana, kijana kula cha jioni. Huyu mama nikimwangalia najua ako na wasiwasi kesho atalipaje karo ya shule ya mtoto. Yule mzee nikimwangalia ako na wasiwasi atalipaje kodi ya nyumba. Ndio maana tunasema enough is enough is. Tunasemaje? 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 Sisikii vizuri, sisikii vizuri. Na hapa nyuma, na hapa kando, na hapa kando, na hapa katikati, na hapa mbele. Je, vijana ra, hapa pwani tulipewa ahadi ya kwamba watu wetu watapata title deeds. Wangapi wana title deeds hapa? Wangapi wana title deeds hapa? Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua super. Wana supermarket hapa? Wangapi na supermarket vikuu waliambiwa karo ya shule ya university ni bure, sio bure? Bure. Kwa hiyo serikali ni shenzi, sio shenzi? Wana upuzi, hawana upuzi? Wana usherati, hawana usherati? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, ili tulete mabadiliko, ili tulete mabadiliko hii Kenya, lazima ujisajili, lazima ujisajili. Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Wangapi wako kadi hapa nyuma? Lazima ujisajili. Niko kadi, uko kadi, tuko kadi. Tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu kwa wapi? Jisajili leo, sio kesho. Jisajili.
Wao sio waoga.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wamama mnataka nani?
Asante Spider. Mtu wa tear gas, nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia Tononoka. Ni wapi? Mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Moja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western.
Kwa kina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ati nyinyi mko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo, Ruto, Ruto. Hapa pwani kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mama wachache ndio wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai, sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlord wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani
Zimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale nyuma. Hawa wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapo Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende isafishwe kule nje.
Alafu irudishe hapa. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Mohamed. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi. Alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hii ako jobless. Alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama injinia, alafu anakuambia tutarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya,
lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo pale.
Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, wewe uko sawa. Mimi na madini ya Kenya inauzwa mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea, madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya kiti? Washindwe wasishindwe?
Siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nini? Vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwe SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei mbaya. Atafute anaitwa nini?
Na nyinyi mnajua East Africa Portland Company iko na mashamba hapa Mombasa.
Wale wanataka kuiba zile mashamba za Portland, zile ziko Mavoko na zile ziko hapa Mombasa. Nyinyi watu wa Mombasa mtakubali East Africa Portland iuziwe wa Tanzania? Si nyinyi watu wa Mombasa mnaweza nunua kiwanda cha East Africa Portland? Pia sisi Mavoko tunasema tunaweza kununua hicho kiwanda. Walakini ni kwa nini niko hapa kwa Linda Mwananchi? Mimi kama Patrick Makau Kingola nimesema nitatembea na Sifuna, Babu, Orengo, Osotsi, Richard Onyonka na hawa viongozi wote wako hapa. Sababu gani? Wewe naona uko na macho na uko na masikio. Ukiangalia mbali hauoni kwamba Linda Mwananchi is the next government? Wangapi mnasema Linda Mwananchi is the next government? Wangapi mnasema Linda Mwananchi ikuwe chama ndio tukomboe Kenya? Munasema Linda Mwananchi ikuwe chama ndio tuondoe Kasongo mamlakani? Harambee! Mumeamua jamaa aende asiende? Babu akuwe governor wa Nairobi ama asikue? Sifuna akuwe president asikue? Orengo akuwe prime minister asikue prime minister? Asanteni sana Mombasa.
Asante mheshimiwa, asante sana. Sasa bado niko huko kule, bado niko huko Makueni, niko na Mheshimiwa Joshua Kimilu.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka huko Eastern na nimejiunga na Linda Mwananchi kwa sababu moja. Kwa sababu nimeangalia vile maisha iko, nikasema tukitaka maisha makuwe mazuri lazima tupatie hii serikali red card. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa na red card. Lazima red card, red card, red card, red card, red card. Kwa sababu tuko hapa pwani, tunajua kiwanda iko hapa na tukiwa hapa vijana wetu wako na shida ya kazi. Ndio vijana wetu wapate kazi, lazima tupatie hii serikali red card. Tunaona vile watoto wetu wamekosa elimu. Watoto wetu wapate elimu, lazima tupatie hii serikali red card. Mashida ya mashamba ya pwani, ndio watu wa pwani wapate mashamba, lazima tupatie hii serikali. Kwa hivyo na nimesikia Kasongo anatuangalia, ndio Kasongo anajua tunampeleka nyumbani, tumuonyeshe one time, kila mtu akae hivi. Aya, one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana. Kwa hivyo sisi tuko hapa sote, hii kikundi mnaiona hapa, lazima tukomboe nchi yetu ya Kenya. Na kukomboa nchi yetu ya Kenya lazima tukue kadi. Nyinyi mko kadi? Tutapeleka Ruto nyumbani. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tuko hapa na mwanaume mwenyewe, ndume mwenyewe kutoka kule Suba, kutoka kule Homa Bay, Mheshimiwa Caroli Omondi, Secretary General Azimio.
Haya, haya, haya.
Unajua kule Suba tunapenda muziki sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Unyipa Pajei, mnamsikia? Ajigi jigi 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 Onyango wuod Gero situmia neno madongo. Ajigi jigi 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 Onyango wuod Gero situmia neno madongo. Ogwela to wuod nyar Kadibuoro ni mae pok mwaja ngoma Karoli Jasuba. Haya, wanapwani oye! Watu wa baba oye! Asanteni sana. Nimefika hapa na nataka niwahakikishie kama wale ambao walikuwa wanafuata baba. Baba alituambia tukiwa kwa mkutano kama wajumbe tusiseme two term. Baba alituambia. Baada ya hapo hata tukasha hapa Pwani mnaambiwa kuna port. Mpwani akiandikwa kazi pale ni mdoka na mtu wa security. Tutakuleta mabadiliko, watu wa Pwani wapate kazi ya maana katika port. Hapa Pwani kuna madini, wanatudanganya wa Pwani, hata hujui nani amekuja kurangua madini yetu. Mwishowe wanakuachia shimo imejaa na maji na wanatoroka. We will cancel all the illegal mining licenses in the Coast Province. We will cancel them and we will allow Coast people to enjoy the mineral wealth God gave them. Hiyo ni ahadi tunawapatia. Watu wanafanya uvuvi pale, wanapatiana license, meli inakuja inakaa baharini, inabeba samaki yetu inaenda bila hata kuja hapa kuajiri watu. We will cancel those licenses. Hakuna mtu atachukua samaki yetu bila kuleta hapa kuajiri watu wa pwani hapa Mombasa. Hatutakubali. This is the agenda we have for you. Sasa nataka niwaulize nyinyi walikuwa watu wa pwani, tumewaona hapa, si ndio nyinyi? Watu wa baba walikuwa Wakamba, tumewaona hapa. Watu wa baba walikuwa Wajaluo, si tuko hapa? Watu wa baba walikuwa Waluhya, si tuko na wao? This is the Baba's team. Ile ni ODM imebaki bandia ya karatasi, hakuna watu huko, wacha wakae huko. Tutaungana na watu wengine wale walipigia baba kura na tulete mabadiliko. Harambee! Harambee! Mungu awabariki. Asante sana mtarajiwa.
Asante sana mheshimiwa. Sasa nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa mmoja alituletea shida sana kule Busia. Tulienda huko akafanya tunyoroshwe na tear gas kwa sababu polisi walikuwa na mkono. Mheshimiwa Wilberforce Oundo Daktari, karibu.
Haya, harambee! Harambee! Mimi leo na furaha. Kikao ya wananchi katika eneo la Busia ilikuwa rali ya kwanza ya Linda Mwananchi. Nikifika hapa siku ya leo, kuhakikishia kuwa sisi kama wanachama wa Linda Mwananchi tuko kitu kimoja kuanzia Busia mpaka bahari ya Pwani. Tukikuja hapa ni kuwasihi tu wananchi. Najua tunateseka wakati huu, lakini nimebaki tu miezi michache tukomboe nchi yetu ya Kenya. Sisi kama Linda Wananchi ambao tuko hapa, wanachama wa chama cha ODM na marafiki wa Baba Raila Amolo Odinga. Tulikuja hapa kwanza kuachia vitu viwili. Mimi kwa niaba yangu nataka kuachia vitu viwili. Jambo la kwanza, kama mimi mtu wa mama wa shamba, nataka kuachia watu wa Pwani. I want to assure the Coast people that the government of Governor Orengo and the other people in this country, we will solve the land issue in the Coast
Region and all over this country. It has been long overdue. We must solve this problem once and for all.
Hapa kwa sababu ya elimu. Nataka kuhakikishia wananchi watukufu pahali popote mlipo, elimu ya Kenya, elimu ya watoto wetu itakuwa elimu bora, sio bora elimu. Mambo ya school fees, mambo ya capitation, bidii kuhakikisha kuwa tumetatua hizo shida zote. Harambee! Harambee! Na mchukue kadi ya kupiga kura. Tuseme tu one term na hujakuwa kadi ya kupiga kura. Harambee!
Asante daktari. Nachukua hii nafasi kwenda kule Kisii. Kuna kijana mmoja ambaye alifukuzwa bungeni, ambaye anasumbua spika. Spika hawezi lala juu yake. Spika hawezi juu yake. Huyu kijana anaitwa Anthony Kibagendi.
Baba, mwenye uliniumba, nimekulilia.
Karibu.
Asante sana.
La, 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 la.
Asante sana. Harambee! Wengine hawajibu. Harambee! Harambee! Mimi nataka niwafunze wimbo moja tu. Kila mtu abebe mkono hivi. Nikisema people power, munasema power. Our power, people power. Sawa? Tumesikizana? People power. Our power. People power. Our power. William Ruto. William Ruto. William Ruto. Abdul Swamad. Abdul Swamad. Hapa pia mnaleta mabadiliko. Hapa pwani mnaleta mabadiliko. Sisi kama Linda Mwananchi tumekuja kuhakikishia kwamba sehemu zote za Kenya watu wameamua William Ruto na vifaranga wake ambao wameharibu nchi yetu, wote wanaenda wapi? Wote wanaenda wapi? Harambee! Harambee! Asanteni sana. Hey, mambo imechemka hapa. Si unaona watu ni watu hatari sana. Nataka ni
Unajua tunaambiwa ati nyinyi mumelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer. Hapa ni nani umelipwa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua mmeamua mabado. Tunataka huyu Civilizer ile kiti ataitisha, kwa sababu tayari wamemfuta kazi hadi kwa sababu ya kuandaa huu mkutano. Civilizer, wewe sasa ni mali ya Linda Mwananchi. Wewe ni mali ya Linda Mwananchi. Na tunaanza hapa Mombasa na kulinda Linda Civilizer. Kwa sababu safari ambayo tumeanza ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi, hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha, wachukue zote, waende nazo, mtarudisha. Wacha wale watarudisha 2027. Asante. Haja zungumza na nyinyi.
Nafasi ya kuongoza vijana kumtoa mamlakani Daniel Toroitich arap Moi. Wewe ndio uliongoza vijana kumwongezea Moi miaka 10 mamlakani, miaka 10 iliyotunyanyasa. William Ruto, hiyo safari hatuendi na wewe. Wewe ndio shida hili taifa. William Ruto 2027, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana.
We leo utalala cell, mimi ndio nitakuwa wakili wako. Umesikia eh? Leo lazima wamwendee, si ndio? Lakini tumezoea. Niite kijana mwingine, kijana engineer toka Kisii County, kijana engineer Barongo. Barongo Obadia Barongo, mheshimiwa.
Asante sana DJ. Hapa ni wapi? Na mkiona Linda Mwananchi team, Linda Mwananchi imekuwa kama mbiu ya mgambo, na mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Sasa yule William Ruto mahali yuko tunajua kwamba anatutazama. Nataka kwamba munitingizie kidole. Tingiza hiyo kidole, tingiza kabisa kabisa, tingiza kabisa. One term. Hiyo kidole kama nini? Inua na mtingize. Wakati nilipokuja hapa leo asubuhi, nilipata nafasi ya wana Mombasa, pengine mimi niko na sababu zangu za kutaka kumtimua Kaongo. Hivi sababu zenu ni zipi? Wakaniambia, Mheshimiwa Barongo, Raila Odinga alikuwa anayechukia masuala matatu. Mnakumbuka kwamba Raila alikuwa anachukia ujinga, umaskini na nini ya mwisho? Ni ugonjwa, umaskini na ufisadi. Asante sana. Wakati huo huo nikawauliza hapa Mombasa, tangu Raila Odinga atuage hapa, umaskini umepungua ama umeongezeka? Wakaniambia, Mheshimiwa Barongo, sababu ya umaskini kuongezeka Mombasa ni kwamba serikali ya Kaongo imekopa madeni ya ajabu. Wakati tulipoingia hapa imekuwa sasa saa 2, naarifiwa kwamba hiyo serikali imeshakopa tayari milioni 500 ambayo ni bilioni 10 kwa siku. Hali kama hiyo ya kukopa madeni itapelekea umaskini kupungua ama kuongezeka? Umaskini utapungua ama utaongezeka? Na ndio sababu William Ruto ameogopa sasa. Amejua kwamba dalili ya kuondoka na kung'atuka kwake iko imara na imeonekana kabisa. Ndio sababu mwaka ujao, Wakenya wenzangu, nataka kuwaomba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kura zenu, waamini kwamba William Ruto atashindwa 2027. Haya, nitingizie kidole tena. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tunataka tuite chuma ya zamani, chuma ya kitambo, Mheshimiwa Reuben Ndolo. Huyu alisema ukiona taa, ukiona mtu weka taa, ukiona mtu karibu.
Weka, weka DJ. Asante, asante. Kwa sababu ya
Check, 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 check. Reuben Jangina Ndolo.
Asante, asante. Asante sana kwa sababu ya time. Mimi kwanza nawavulia kofia nyinyi wote wale mmekuja hapa leo, mmeonyesha maajabu katika Mombasa.
Na nataka niwaambie safari ya Bamba ni nini? Safari ya Bamba ni nini? Huyu kijana wetu Babu, Nairobi sisi tumeshampatia gavana. Mnasikia? Yeye ndio gavana wetu Nairobi. Na hatuna machezo. Sasa kwa sababu mimi sitaki kusema mengi, hawa viongozi wako hapa, mimi nataka kuambia hii ndio Linda Mwananchi ambayo ni ODM ya ukweli. Ile ingine ni Linda Tumbo. Mnasikia? Kwa hiyo sisi hapa,
Kijana, security, usipige mtu yeyote. Kama ana shida, mtoe polepole na usimpige. Wacha tu ni kijana mmoja, wacha aingie. Wacha tu aingie, wacha aingie, ni kijana mmoja tu. Sawa, wacheni kumsalamia, wacheni, wachane na yeye. Umejua watu wengine wana mkono inakaa kama mguu, akikusalamia utafikiria amekukanyaga. Wewe, haya.
Liti wameenda ile pande ingine. Nikitaja majina yao mnawaambia one term, si ndio? Ama namna gani? Kwanza acha nianze na huyu Abdulsamad. Wewe Abdulsamad, patie watu wetu maji mazuri ya kukunywa. Hapana kudanganya watu hapa, wewe unafanya kazi. Huyu Abdulsamad anafanya nini? Na anasema yuko broad based. Na hata Mombasa hakuna maji. Mombasa iko maji. Tabu ni mingi hapa Mombasa, mimi najua. Kwa hiyo wewe Abdulsamad, patia watu wetu maji. Nikitaja majina mtasema one term. Abdulsamad, Abdulsamad, Gladys Wanga, Gladys Wanga, Mbadi, Wandayi, mume na hata juzi tunajua nyinyi kazi yenu. Haya, nikimaliza Haya, Oburu. Haya, asante. Kwa hiyo mimi sitasema mengi, nawashukuru sana hawa wa viongozi wako hapa mnawaona, lazima mmoja wao tutawaambia asimame upresident. Kwana Sifuna hatoshi? Sifuna si anatosha? Na Orengo hatoshi? Orengo si anatosha? Na Osotsi mtoto wa bibi nyanya yangu hatoshi? Si Osotsi anatosha? Nyasaye amulinde.
Asante sana. Sasa nichukue nafasi tena kukaribisha Brian Weke. Brian Weke. Weka Weke.
Mombasa oye! Mombasa oye! William Ruto, Abdul Swamad, Junet Mohamed, Junet Mohamed, Junet Mohamed.
Oburu Odinga, vijana oye! William Ruto anasema yeye si mkabila, anaambia Wandayi tigiwi, anaambia Wajaluo Wandayi tigiwi. Wacha tusome. Kenyan CEO anaitwa Abraham Serem. Kenya Power Joseph Siror. Kenya Pipeline Joe Sang. Energy Regulatory Authority Daniel Kiptoo. Nuclear Energy Regulatory Authority James Keter. Kentraco Company Secretary Lydia Sitenei. Mkabila si mkabila? Aende asiende? William Ruto. Mimi sina mambo mengi.
Mimi ndo wananiita Brian Weke. Tuko na viongozi wengi hapa wanasema hatuna mamanzi. Pauline Njoroge, kuja wakuone. Anatosha atoshi?
Piga smile cheki kamgapi statue na kulike na kumark weni tatu digidha gidhinyasi agagwadu.
Wapwani hai. Hai. Sasa jamaa anaitwa Ruto ameshindwa na kazi ya kuhudumia Wakenya. Ile kazi anaelewa ni ya wizi. Ni ya wizi. Na akiulizwa mbona anaibia Wakenya, anaanza kututusi akituambia tuende gym. Kwa hii economy ya Kasongo, kwa hii economy ya Kasongo, Wakenya wangapi wanaweza afford kwenda gym? Wakenya wangapi wanaweza afford kwenda gym? Wale wagonjwa wa diabetes na wengine wa magonjwa ya figo wanaenda hospitali hawapati matibabu sababu hakuna mashini ya dialysis ama imeharibika na hakuna pesa. Wanaweza afford gym? Aliibia pesa ya Linda Mama na wale wanafunzi ameibia capitation, wanaweza afford gym? Sasa leo tunamwambia huko Sugoi ajenge gym kubwa sana, sababu 2027 tunampeleka huko. Kazi yake itakuwa ya gym. Tupatie kazi ya nchi. Hao viongozi wako mbele yetu. Tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi. Asanteni sana.
Haya, sasa hapa tuko na Abi Zuena, TikTok bandi. Wapi makofi tafadhali?
Ikibamba sana basi put it up. Selector cheza doba once from the top. Wo, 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 wo.
Vijana hoe! Vijana hoe! Niko kadi, mko kadi? Mko kadi? Sisi ndio nani? Sisi ndio nani? Babu kwa saa? Babu kwa saa? Mimi nataka mnisaidie wimbo moja tu, sawa sawa? Chorus moja tu, mko tayari? Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto. Ya pili, mumesikia Kenya Omwami amesema? Sifuna amesema nini? Before aseme ataendea kiti ya president, lazima tumuonyeshe namba zetu. Si amesema hivyo? Kwa hivyo Omwami, tunakupatia ahadi moja. Kutoka kesho Monday, sema Monday. Monday tutaingia Facebook, tutaingia Twitter, tutaingia TikTok, tutaingia WhatsApp na turegister kwa hiyo website ya Linda Mwananchi. Hapo sawa? Na lazima tufike 1 million strong. Tukifika 1 million strong, Omwami. Omwami, tukifika 1 million strong, lazima useme unaendea kiti ya president.
Tafadhali tusikuje hapa mbele.
Sawa sawa? Tukifika 1 million strong, Omwami anaendea president. Sawa sawa? Asanteni sana.
Tafadhali tusikuje hapa mbele, utaharibu hii mkutano na wewe mwenyewe hautaongea kama aspirant. So utangoja uitwe ndio ukuje. So hapa tuko na host, tuko na kijana ambaye ni shupavu, ambaye anatoka Mvita, ambaye amepanga kazi, Mheshimiwa Samba Tobias.
Yes, aya.
Mombasa oye! Mombasa oye! Mimi ningependa kushukuru timu ya kina Sifuna. For the first time tumekuwa na principal kijana Civilizer yuko pale mbele. Mimi naongea kama coordinator wa Mombasa. Na walikuwa wanadhani kwamba watu hawatakuja hapa. Hawa ni kina nani? Na wameshinda wakipigia watu simu usiku kwamba wasikuje hapa.
Wakajipatia zile shughuli zenye hawakukuwa nazo, na mmekuja. La pili, ningependa kushukuru ile team tumefanya nayo kazi hapa. Kuna chairman, kuna coordination team, hao ndio wamefanya hii kazi ikawa hivi, na tunapenda kuwashukuru sana. La mwisho, hapa Mombasa kuna waheshimiwa wamefanya kazi mpaka wanaenda retirement. Sawa sawa. Nikitaja mnasema red card, sawa? Mishi Mboko, Abdulswamad, sawa sawa. Bedzimba, Machele, Badi Twalib Mdomo. Hapa Mvita mimi nasimama kama MP 2027 na nataka nichanganye huyu kijana aweze ende nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, wacha tuite or this or that kutoka kule Embakasi West. Karibu.
Mombasa oye! Mombasa oye! Mimi kwa majina naitwa Kennedy Odhiambo, natoka pale Embakasi West, Nairobi. Yangu mimi ni wa kuwakumbusha vijana, lazima tuchukue kura, tutoe uongozi duni, na tukumbuke tuko na jeshi ambaye wanajali wananchi. Asanteni.
Vijana oye! Oburu Odinga! Iko mzee wetu wa hapa Coast anaitwa Hisham Mwidau. Wapi makofi tafadhali?
Haya, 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 watu wa Mombasa. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mimi nataka nyinyi vijana munisikize vizuri. Mimi sikuja hapa kutafuta makofi. Mimi nimekuja hapa kuwaelimisha. Nataka mkitoka hapa mutoke na elimu. Mulidanganywa, munadanganywa na munataka kutiwa ndani ya shimo. 2022 muliambiwa maisha yatabadilika. Maisha yenu yamebadilika? Bado munafuliza ama hamafulizi? Muna mshwari ama hamna mshwari? Mumepewa kazi? Muna maji? Haya, sasa jambo la pili. Hivi ninavyowaambia, nisikizeni vizuri. Kuna kazi 5,412, 5,412 jobs, internships ambazo zimetolewa na Wizara ya Ardhi na Nyumba. Katika hizo kazi 5,412, Mombasa tunaambiwa tuko ndani ya broad base, upuuzi mtupu. Tumepewa kazi 68. Yaani Mombasa vijana ambao hawana kazi ni 68 peke yake. Nyinyi hamwezi kazi ya kuhesabu nyumba, hamwezi kazi ya kurekodi watu. Sasa muko tayari kuleta mabadiliko?
Asante.
Muko tayari kujikomboa? Sasa Nataka muape, sitaki mambo ya maneno.
Asante.
Nataka muinue mikono wale muko kweli, muniseme mimi naapa ya kwamba nitasimama na Linda Mwananchi pamoja na Sifuna, pamoja na Orengo, pamoja na Osotsi, pamoja na Babu mpaka mwisho.
Asante.
Na ninajiunga.
Asante.
Na Linda Mwananchi.
Asante Father. Asante.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante.
Asante sana.
Mrembo anaitwa Ojiambo Riziki kutoka kule Busia. Dakika moja.
Anatosha atoshi?
Harambee! Vijana harambee! Akina mama harambee! Nimekuja kuwatangazia kutoka Busia County ya kwamba tumemalizana na mzee Otenga. Kuna mzee mmoja anajulikana kama William Samoei Ruto Otenga, ametenga ya kutosha na tumechoka na tunasema one term.
Ameiva hajaiva?
Ya pili, ninataka kuzungumza kwa ajili ya mama mmoja ambaye anabishana na Sifuna, anasema ya kwamba yeye pia ni mwanaume. Ninakuja kufanya kazi yake hapo Busia County. Tunasema ya kwamba tunasimama pamoja na Linda Mwananchi.
Wacha hiyo. Haya, sawa, asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Asante.
Harambee!
Asante sana Kanute Ken Oliech. Karibu.
Mombasa hoye!
Mombasa hoye! Kwa majina naitwa Ken Oliech, natoka Nairobi Dagoretti South. Sisi kama watu wa Nairobi tunasema team Nairobi, tunangoja party leader wetu Babu Owino atupatie direction. Sisi kama Nairobi tunasema bila Babu tabu. Soso Mwesh nasema party leader tupatie direction, tuambie tunaenda wapi. Asanteni ni Mombasa.
Asante sana.
Shukrani, shukrani. Amedo kutoka South C.
Nataka watu wa
Kuja Amedo haraka haraka.
DJ.
Harambee! Vijana power! Vijana power! 24 years ago, 2002, kama mnakumbuka, wazazi wetu walijitokeza kwa wingi wakabadilisha serikali mbaya. Sasa leo tuko 2026, 24 years kubadilisha ama tutoshi kubadilisha?
Asante.
Asanteni sana. Mimi naitwa Amedo.
Asante Mose, dakika moja.
Mombasa hoye! Mnanijua si ndio? Mimi naitwa nani? Mose Baba kutoka kule Busia. Ukipenda sana naitwa Mr. WWWW. Kiboko ya wakora, wajanja, wezi na wafisadi wanakula mali ya Kenya fua.
Asante. Asante.
Ya pili, watu yangu, tuchape kale kwa wimbo ketu. Usiwe usiwe kama mzee Oburu anasema baba kesha naenda kwa Ruto.
Asante sana.
Joho tusiwe tusiwe kama yule Joho anayesema baba kesha naenda kwa Ruto.
Asante, asante, wachia hapo.
Vijana tibim, vijana telela, asante.
Asante. Asante Alikubo, Alikubo, asante Alikubo.
Mombasa oye! Mombasa power! Sasa mimi kwa majina naitwa Alikubo na mimi ni speaker wa Mombasa Youth Council, na tunasema sisi kama vijana hapa Mombasa tuko kwa Linda Mwananchi, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie vijana pale nje, hauwezi kulinda mwananchi ikiwa hujachukua kadi, sawa sawa?
Huyo ni senator.
Tuchukue kadi, si ndio? Na Mungu akipenda mimi nitasimama kama Senator Gen Z katika Mombasa County.
Uko na direct ticket.
Mombasa hoye!
Direct ticket, asante.
Babu amesema niko na Haya.
Wilkins, direct ticket. Wilkins Mashira kutoka yule kule Kisii County.
Mombasa oye! Nikisema Mombasa oye, mnasema Linda Mwananchi. Mombasa oye! Linda Mwananchi. Semeni one time, Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Kwa majina naitwa Wilkins Omochokoro kutoka huko Bobasi, huko Kisii, huko tumeamua ni one term. Ya pili, mimi nalinda wamama ambao wako hapa, watoto wao wamewapigia simu wakiwaambia wamefungiwa nyumba, hawana chakula. Sasa sisi kama watu wote tumesema Ruto.
Asante sana.
Asante.
Wewe
Anaweza kutoka Mvita.
Mimi kwa majina naitwa Anaweza, aspirant MCA Tononoka Ward. Linda Mwananchi, asanteni.
Alex Matere. Ngoja. Alex Matere. Opar, wewe ni mall kutoka government.
Vijana power! Vijana power!
Wewe una support government. Vincent Opar.
Mimi naitwa Alex Matere kutoka kule Westlands. Na hapa Mombasa mnasema ya kwamba utamu wa nyege ni kufanya nini? Utamu wa nyege ni kufanya nini? Na tukitoka Mombasa sasa tunaanza kunyegezana na yule Kasongo.
Student leader kuja hapa.
Wangapi wanakubaliana na mimi?
Ngoja huyu student leader ongee.
Na pia mmenituma Nairobi ya kwamba nikifika kule niambie watu wa Westlands ya kwamba kama Kasongo atapita 2027 apite akienda Sugoi. Ambao wanakubaliana na mimi? Asanteni sana.
Asante. Tuko na Obiero hapa.
Haya, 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 haya. Ida Harrison, nasema viongozi wa Mombasa tuangalie. Kuna mtu alisema mimi Joho niende kwa Ruto anipe nini?
Asante. Wewe jiintroduce bwana.
Leo mimi nasema Ida Harrison, tumekuja kusema babu tosha, Osotsi tosha, Linda Mwananchi ndio chama yetu.
Asante sana. Obiero President, Tum University.
Oh.
Obiero wacha bwana. Obiero Tum University.
Vijana oye! Comrades oye! Comrades ah! We want to make it so categorical. I want to begin by saying this. In the county government of Mombasa, every county, every kind of politician, be ready that we, the youth of the Mombasa associations, we are taking our cards and our voting cards, and we will come for you. You will vacate those offices. Comrades power! Comrades power!
Wa vijana oye!
Vijana oye!
Wa vijana tirim! Wa vijana ria!
Mimi ni Kennedy Songa Songa kutoka kwa bunge.